Inafurahisha, inapendeza na inaleta raha siku zote, mimi hukuambia. Na wakati ambapo inafurahisha, wakati ambapo inapendeza na wakati ambapo inaleta raha, lazima tuweze kumumunya raha yote kwa pamoja. Nakwambia kwamba kama ni burudani, basi tuburudike sote kwa pamoja. Kama ni elimu, basi tuelimike sote kwa pamoja. Na kama ni mchezo, basi tujuzane sote kwa pamoja. Karibu tena katika kipindi hiki cha sport. Mimi ni mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana wa Luanda, John Anthony Orao, na hii ni AmaicaRadio. Utakwambia kwamba AmaicaRadio hii ni sauti yetu. Ni juma ambalo limekuwa na mambo mengi sana, juma ambalo limekuwa na mechi za kufuzu katika ama mechi ambazo zimekuwa zikiendelea za kombe la Champions League. Vile vile tumekuwa na mechi zile za UEFA, vile vile naeleza kuambia kwamba za ligi kuu hapa nchini Kenya kuna baadhi ya mechi ambazo zilichezwa, na vile kuna mechi ambazo tutarajiwa kuchezwa leo hii na vile vile hata wikendi ya kesho. Kwa hivyo tuanza kwa haraka tena sana katika ligi hapa nchini Kenya, FKF. Kumbuka FKF itakuwa inaingia mzunguko wake wa 25 na Mofa atakuwa anapiga dhidi ya Vihiga United kwa haraka tena sana. Nzoia Sugar atakuwa anapiga dhidi ya Mwatate United, MCF Family watakuwa wanapiga dhidi ya Naivas Sugar, alafu Kibera Black Stars dhidi ya Kisumu All Stars. Darajani Gogo atacheza dhidi ya 3KFC. Alafu siku ya Jumapili Fortune Sacco atapiga dhidi ya Mombasa United, Gucha Stars atapiga dhidi ya Soy United, Luanda Villa wakiwa kule nyumbani Mumboha atazipiga dhidi ya Nairobi City Stars. Alafu Kabathi Youth watapiga dhidi ya Equity Bank. Siku ya Jumatatu Migori Youth watapiga dhidi ya FC Talanta. Kwa hivyo ni baadhi za mechi ambazo zitakuwa zinachezwa weekend hii na nitakuwa na kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaweza kutokea katika ligi hiyo ya NSL. Tukivuka katika ligi ya SportPesa Premier League, maanake hivi sasa inajulikana kama SportPesa Premier League. Awali ilikuwa inajulikana kama FKF, lakini kwa sasa ni SportPesa Premier League. Mechi kadhaa zitakuwa zinachezwa weekend hii. FC Leopard walicheza hiyo siku ya Jumatano na wakaweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Nairobi United, goli 1-0 ushindi kwake FC Leopard kamwezesha kuweza kusalia pale nafasi ya pili, lakini kwa alama 46, alama takriban alama 6 mbele ya Gor Mahia. Siku ya Jumamosi Bidco United atacheza dhidi ya Sofapaka FC katika uwanja wa Ngao Stadium, alafu Mara Sugar atapiga dhidi ya APS Bomet. Kenya Police atapiga dhidi ya KCB, Gor Mahia atapiga dhidi ya Shabana, mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu na gamu sana. Kumbuka wawili hao wanapopatana, basi mwisho wa siku nyasi ndio unaumia, ama ndio nyasi huwa inaumia. Tumemwona kwamba ule gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati akiweza kutoa ahadi ya shilingi milioni 1 kwa Shabana FC ikiwa ama wendapo ama endapo ikiwa ataweza kumpiga ule mwana Gor Mahia, na itakuwa kila kijisababu atakuwa anafanya kila kijisababu mwana Shabana kuweza kumpiga ule Gor Mahia, na ikiwa kama atakuwa anampiga Gor Mahia, atakwambia kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguni. Si kunguni, kunguru kumradi. Manake panzi wanapopigana mwisho wa siku kunguru yuko pale anafanya nini? Anamulika. By the end of the day atakuwa ananyakua na hapa sasa kunguru ni FC Leopard. Manake ikiwa Shabana atakuwa anampiga Gor Mahia, mwisho wa siku atakuwa anapunguza zile alama zake dhidi ya FC Leopard. Kakamega Homeboyz atapiga dhidi ya Bandari siku ya Jumapili katika uwanja wa Bukhungu Stadium, mechi ambayo tutatumia kwamba atakuwa anakupatia kila tokeo ambayo atakuwa anafanyika pale. Kariobangi Sharks atapiga dhidi ya Posta Rangers, Nairobi United atapiga dhidi ya Ulinzi Stars. Alafu Ulinzi Stars kumbuka hawajashinda mechi yote mwaka huu tangia Januari hadi kufikia sasa hamna mechi ambayo Ulinzi Stars wameshinda. Murang'a Seals watapiga dhidi ya Mathare United, alafu AFC Leopards watamaliza udhia dhidi ya Tusker FC. Pia ni mechi nyingine ngumu sana kwa FC Leopard na vile vile Tusker. Kumbuka mzunguko wa kwanza FC Leopard alimpiga Tusker 2-0 kama sijakosea. Hii itakuwa ni mzunguko wa pili FC Leopard wakiwa nyumbani katika uwanja wa Nyayo Stadium. Takuwa na juzi ama takuwa nazidi kukujuza yale ambayo atakuwa anajiri katika ligi hiyo ya hapa nchini Kenya. Kumbuka Gor Mahia anaongoza ligi hiyo akiwa na alama 53, alafu FC Leopard ashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 46. Ashikilia nafasi ya tatu Shabana akiwa na alama 40. Kwa hivyo tutakuwa na kujuza kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika ligi hiyo ya hapa nchini Kenya. Tukivuka katika rubaa za kimataifa, tutaanza na mechi ambazo zitakuwa zinachezwa weekend hii katika ligi ile ya EPL, English Premier League. Itakuwa inaingia mzunguko wake wa 31. Leo hii Bournemouth watakuwa wanamenyana na Manchester United saa 5 usiku. Kumbuka kwamba Bournemouth ni mtu ambaye ana mazoea ya kumfunga United, lakini by the end of the day United hivi sasa tasikwambia kwamba wako form, wako kadi wako form United. Acha tuone kama atakuwa anaweza kumnyamazisha Bournemouth, manake United aliweza kumnyamazisha Aston Villa wikendi iliyopita na hivi sasa atakuwa anapatana na Bournemouth. Siku ya Jumamosi Hapo kesho Brighton atapiga dhidi ya Liverpool, Fulham dhidi ya Burnley, Manchester City dhidi ya Crystal Palace, lakini mechi ambayo imeweza kuahirishwa manake Manchester City atakuwa anapiga ile fainali ya Carabao, mechi ambayo tutakuletea papa hapa live katika ukurasa wetu wa Facebook wa Amaica Media na vile vile kule katika ukurasa wetu wa YouTube wa Amaica Radio. Everton atapiga dhidi ya Chelsea, Leeds United atapiga dhidi ya Brentford. Jumapili Newcastle United watawalika Sunderland, ni mechi ngumu sana, lakini kwa Newcastle natumai kwamba itakuwa rahisi kwao. Alafu Aston Villa atapiga dhidi ya West Ham. Spurs atapiga dhidi ya Nottingham Forest. Natumai kwamba Spurs atakuwa anaweza kujikomboa tena kupata ushindi wake mara ya kwanza. Kwa hivyo kwa faida yule mwekezaji ipatie Spurs. Aston Villa dhidi ya West Ham patie Aston Villa. Newcastle dhidi ya Sunderland patie Newcastle United. Alafu Leeds United dhidi ya Brentford cheza GG. Everton dhidi ya Chelsea patie Chelsea ushindi wa 1-1. Alafu Fulham dhidi ya Burnley cheza GG. Brighton dhidi ya Liverpool patie Liverpool ushindi wa 1-1. Jumapili Arsenal dhidi ya Manchester City. Kwambia kwamba Wembley patachimbika pale. Lakini kwa faida yule mwekezaji mpatie City ushindi. City atalibeba hili. Na sina ugomvi mimi, sina ubaya. Arsenal kidogo mgoje kubeba ligi. Lakini Carabao mwachieni City, alafu Champions League mwachie Real de Madrid. Maanake mtaka zote kosa vyote. Kwa hivyo usitake zote. Focus na ligi. Ligi ni yenyu. Mwelekezi wako hapa Fortune akanipiga jiwe ananiambia kwamba unasema nini nitazima. Hapana, ukweli ufanye nini usemwe. Arsenal kidogo sidhani kama mtakuwa mnabeba ligi ya Carabao ama kombe la Carabao, lakini by the end of the day mpatie City ushindi, atakuwa anafanya vizuri katika mashindano hayo. Tukiachana na ligi hiyo ya EPL, tuvuke katika ligi ile ama UEFA Champions League. Kumbuka kwamba tulikuwa na fuzu katika ile hatua ya 8 bora na kuna baadhi ya timu ambazo zilishaondokea katika ligi kuu kule Uingereza. Spurs alishayaaga, Chelsea alishaaga, vile vile Manchester City alishaaga mashindano hayo. Wale ambao wamebahatika katika ligi ya ile EPL ni Arsenal, alafu vile vile kuna pale Liverpool ambaye tayari alishabahatika, alafu vile vile kuna nani mwingine? Kuna ni wao peke yao katika ligi kuu ya kule Uingereza ni Arsenal na vile vile Liverpool ambao walikuwa wanafanya vizuri katika mashindano hayo. Kwa hivyo wameweza kuwakilisha ligi ile ya EPL katika mashindano hayo. Draw ishatolewa, Sporting atapiga dhidi ya Arsenal, na hapa tukwambia kwamba hii ni mteremko kwa Arsenal. Lakini usije alichokifanyia Sporting ule Bodo, mwisho wa siku usishangae kama atakuwa anafanyiwa Arsenal. Real de Madrid atapiga dhidi ya Bayern Munich. PSG atamenyana na Liverpool, itakuwa mechi ngumu sana hiyo. Lakini by the end of the day Liverpool natumai atakuwa anafanya vizuri. Barcelona dhidi ya Atletico de Madrid. Ai, kizaza hapa. Acha tuone itakuwaje. Semifinali ya kwanza Arsenal dhidi ya Barca tarehe 28 mwezi ujao. Alafu Liverpool dhidi ya Real de Madrid vile vile tarehe 29 mwezi ujao. Ndio namna ambavyo michuano hiyo itakuwa inaweza kufanyika. Na mwisho kabisa tuweze kuzungumzia swala hili ambalo limeweza kuzoa ama limeweza kuleta sintofahamu katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ya kwamba ile shirikisho la kwamba la CAF liliweza kutoa uamuzi ya kwamba Morocco waweze kutawazwa mabingwa wa ile taji ama ile kombe la AFCON 2025 ambao walikuwa shakabiliwa Senegali. Kumbuka kwamba Senegali walipiga fainali dhidi ya Morocco, fainali ambayo iliweza kuleta sintofahamu pale ambapo mechi ilisitishwa katika dakika zile za mwisho mwisho. Senegali wakaweza kuamka kwamba wakaondoka uwanjani. Na mimi kulingana na sheria na kanuni za soka, unapoondoka pale uwanjani so long as umeweza cross the touchline, inamaanisha kwamba mechi imekamilika. Lakini Morocco hawakuondoka, walisalia pale uwanjani. Hata nakumbuka picha ambazo bado ziko peupe machoni petu pale ambapo Sadio Mane, captain fantastic wa timu ile ya Senegal, alikuwa na warahi. Naambia kwamba wenzake njoo tukaendelee na mchezo. Mwisho wa siku akaweza kubali mwito, akarejea uwanjani, akaendelea na mechi, wakapata ushindi. Lakini kosa ambalo lilifanya ni wao kuondoka uwanjani. Kwa hivyo Morocco aliweza kuandikisha ama kuweza kuwasilisha kesi katika mahakama ile ya rufaa ya CAF. Mwisho wa siku uamuzi umeweza kutolewa kwamba Morocco waweze kutawaziwa, waweze kupatiwa taji, lakini by the end of the day Senegal wanasema hii hatuwapi, hii hatuwapi. Ndio mara ya kwanza kabisa vile vile tumemuona ule kocha, ule rais wa kule Senegali akiweza kupiga picha na lile kombe kwa mara ya kwanza baada ya hii kashfa kuweza kutokea. Hiyo inaashiria nini? Inasema kwamba hii ni yetu. Na vile vile kumbuka kwamba Morocco walikuwa kwa waandalizi wa ile kombe la AFCON, lakini by the end of the day Baada ya sitofahamu kombe ile likaweza kuahirishwa. Yaani mwisho wa siku wanataka kwamba waweze kutafuta tafuta tu. Wanakuambia kwamba shakum si matusi tuweze kuwa lamba lamba kama Afrika. What's not happening? Acha tuone kwamba itakuwa kwaje, manake vile vile Senegal washawashirisha ama washakata rufaa, sema kwamba hapana, hatukubaliani nalo. We are not satisfied with this. Wacha tuone itakuwaje. Stay tuned na Amaica Viwanjani, Amaica Media itakuwa na kujuza kila tukio ambalo litakuwa linafanyika. Kwa hivyo tupatane Amaicaviwanjani weekend hii, itakuwa najuzana mengi sana. Nimekuwa kwa mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, John Anthony Orao. Kwa ndugu zetu Waislamu nakuambia kwamba Eid Mubarak. Kila kitu kiwe sawa na tukule na marafiki. Ndugu zetu wa Kristo, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Msife njaa. Ndugu zetu Waislamu, watu roho safi, by the end of the day watakuwa wanawakaribisha. Kwa hivyo nakutakia Ijumaa njema yenye baraka na vile vile yenye fanaka. Usibonyeze kidude.